Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wakafa alladhi yura'i hawaij alibadi biduni aljafaa walladhi idha wa'ada wafa wa idha aw'ada afa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiy al-mustafa sayyidina wa maulana Muhammad sayyid ahli as-sidqi wal wafa wa ala al-ali al-kiram ash-shurafa wa ala ashabihi al-ajillai al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yaumi al-liqa. Wa ba'd, ikhwani al-kurama wa sadati al-ajilla, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amepanga mchana huu tuwe tuko pamoja katika msikiti huu kwa ajili ya kazi ya kumwabudia, na ninamuomba aikubali swala tuloiswali na dua zitakazoombwa. Kadhalika ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la tatu ni kuwaomba nyote mlokaa mahala hapa kunisamehe kwa sababu ya dhamiri ya kutaka kukifanya kitu ambacho elimu inakataa. Yako mambo yanakataliwa kabisa na elimu. Katika hayo ndio hili nataka nilifanye hapa kwa muda mfupi, elimu haitaki. Ni jambo gani? Wasomi wanasema dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutani. Haiwezekani kukutanisha vinyume viwili. Ikiwa hujanielewa usijali, utanielewa sasa hivi. Haiwezekani ukakutana mchana na usiku kikawa kitu kimoja. Haiwezekani mwanamke na mwanamume akafanyika kuwa mtu mmoja. Haiwezekani nchi kavu na bahari vikawa kitu kimoja. Vinyume viwili havikutani. Nyinyi mlokaa hapa ni mashahidi. Humu kuna watu wazima, wazee ambao mimi naweza kuwa mjukuu wao, lakini kuna na vijana wamo na watoto. Haiwezekani mzee aliyoko humu wakati huo huo awe mzee na muda huo huo awe ni kijana. Sababu vinyume viwili havikutani. Au mtoto mdogo sasa alafu hapo hapo awe na ni mtu mzima huyo huyo. Haiwezekani, vinyume viwili havikutani. Ingawa najua yako mambo mawili tumekubaliana watu wa dunia nzima kuwa hatuyataki, ulimwengu mzima hakuna anayotaka hayo. La kwanza ni kifo. Sijawahi kumuona mimi mtu anataka kufa, anatamani kufa. Kila mmoja wetu anatamani kuishi. Na kama si kweli, ikiwa humu tulipokaa msikitini yupo mtu ana hamu ya kufa muda huu, ainue mkono, halafu mimi nitamshauri cha kufanya. Nikimshauri akinisikiliza na akakitekeleza, hatotoka humu msikitini, ataishia humu. Unaona mlivyokaa kimya, mmenyamaza kimya kuashiria sote hatutaki kufa. La pili ambalo sote hatuna haja nalo kabisa ni kuzeeka. Hakuna binadamu anataka uzee. Hawa wazee mnaowaona, msifikiri uzee waliuhitaji, umewavamia tu. Uzee umewavamia, wala hawana haja nao. Na hata sasa hivi Kama wataulizwa wazee wetu hawa, na mkitaka waulizeni nyinyi wazee, mnaonaje? Muendelee na huo uzee tu mpaka muingie kaburini, au leo hii hii mrudishwe vijana upya kabisa? Wazee mtachagua nini? Nyote mnajua mtachagua nini, sababu uzee sio jambo la mchezo. Uzee jambo kubwa. Uzee unakuzuia mambo na mengine ya maana kabisa yanakuwa hayawezekani kwa uzee. Sasa haiwezekani vinyume viwili kukutana. Ndio maana nimeomba radhi, kwa sababu mimi kukaa hapa muda huu ni kama kwamba nakusudia nikutanishe vinyume viwili na havikutanagi. Vinyume gani? Muda huu kusema kweli, kwa kawaida ya watu wengi, na kawaida ya watu inachungwa, al-adatu muhakama, ada inachungwa. Waman tarkul ada, yakuluna tarkul ada adawa. Kuivunja kawaida ya watu ni kuasisi uadui. Watu wengi wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ikiwa mojawapo hii, na kwa bahati nzuri nimezunguka zunguka sana duniani, wameweka utaratibu wale mara tatu kwa siku. Watu wa kusini kwa jangwa la Sahara wanakula mara tatu kwa siku. Wanakula kitu kinaitwa fatur, wazungu huitwa breakfast, sio? Wanakula mchana inaitwa lunch, halafu hula na usiku ikaitwa asha, sio? Sasa mchana wenyewe ndio huu. Mchana ndio moja kati ya hivyo vipindi ambavyo watu wa nchi zetu huku wamekubaliana kwamba ni muda wa jambo la kukaa mezani au kukaa kwenye busati au mahma kana al-amru, ndio muda wake huu. Na hata kama husemi kunambia, lakini tumbo lako ndani linasema du, sasa hivi ndo muda tupewe darasa muda huu kweli? Muda natakiwa nikakae nyumbani, nikakae kwenye jamvi, niwe nakaa pale kwenye jamvi na kula kipande cha ugali na miguu ya kuku au na vichwa vya. Tumeendelea siku hizi duniani. Huko tulipokuwa sisi zamani, mimi nimevuka miaka 50 umri wangu, hatukuwahi kumuona mtu anakula miguu ya kuku. Miguu ya kuku, waulizeni wazee, miguu ya kuku anakula nani? Lakini maendeleo yamekuja, dunia inaenda mbele. Siku hizi wala si aibu tena mtu kula chakula na miguu ya kuku na vichwa vya kuku, hamna tabu. Na mimi nimewaambia watu, kwa kuwa tunakwenda mbele, subirini, muda si mrefu mtakula ugali na manyoya ya kuku. Unakaribia muda wa kula na miguu, hatukujua tutakula, sasa bado manyoya tu, na haya yanakaribia nayo mtakula muda si mrefu. Sasa muda huu ni muda wa chakula cha mchana kama taalamuna jayidan. Halafu muda huu huu mimi naleta kitu kingine, naleta chakula cha roho. Muda huu ni muda wa chakula cha mwili. Mimi nimebadilisha barnamiji, naleta chakula cha roho, yaani nakutanisha mambo ambayo kwa kawaida hayakutanagi. Sasa itabidi mnisamehe, ratiba hii imepangwa na mimi nikatumwa. Alilmu taklifu la tashrifu, elimu sio utukufu, elimu ni kutumikia watu. Msomi kazi yake sio kutukuka, ni kutumikia watu. Mungu akimpa mtu elimu amempa kazi, awatumikie watu. Inshallah Mungu atatupa elimu. Sina nia ya kuchukua muda wenu mrefu, ili nikusalimisheni na kauli ya uongo ambayo kwa sasa duniani karibu nusu na robo ya watu wa duniani wanaisema kauli hiyo ya uongo. Ili nisikufisheni huko, muda mrefu sitouchukua. Kauli gani? Ni ile kauli ya kulalamika kuwa muda hamna. Siku hizi watu wengi wanalalamika muda hautoshi, labda huko Shinyanga kila ulomuona anasikitika, bana, muda hautoshi, sio? Hata kuswali wanataka watu mbio mbio watoke. Kwa nini? Muda, muda, muda hautoshi, sio? Mtaona ajabu mwezi wa Ramadhani, na unakuja mwezi wa Ramadhani, na Mola atufikishe inshallah. Wakati wa sala ya sunna ya tarawih, Waislamu wengi zama hizi wamewagawa maimamu wa tarawih mafungu mawili. Wa tilka idhan qismatun dhiza, mafungu ni mawili. Kuna imamu anaitwa trekta, yeye ni trekta, na kuna imamu anaitwa fuso. Dar es Salaam ndo mambo yetu kule, imamu huyu fuso, huyu trekta. Wengi wanaoswali tarawehe, kati ya imamu aitwaye fuso na yule aitwaye greda, wanataka fuso. Watu wengi wanataka wasalishwe na fuso, yaani dakika zao 25 30, tarawehe imekwisha, khalas, wale ushatoka nao nje. Ukianza kusalisha watu tarawehe ukaingia kwenye makamati, naingia Bayati, Hijazi na Hawandi nani, utakuta msikitini kwako watu wote wameondoka. Kwa nini? Hawana muda. Hili neno la uongo sana na silipendi. Jamanini, muda tunao, kila mtu hapa ana muda tena wa kutosha. Tulichokosa sisi ni imani. Zimeharibika imani, sio muda hakuna. Sote tunajua lilyaumi 24 saa mundu khuliqat dunya ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Toka ulimwengu umetengenezwa na Allah, siku moja ina masaa 24. Si tunajua sote hivyo? Siku moja ina masaa mangapi? Toka Adam, toka babu zetu huko hadi leo. Sasa tunapolalamika muda sisi hatuna, yamepungua masaa kwenye hizi saa 24 sisi tumepungukiwa. Kuna saa imepungua hata moja, au kote imebaki masaa 13? Masaa 24 haya, marehemu baba yako alikuwa na saa 24 tu kwa siku, babu yako aliishi masaa 24 kwa siku, ajdad masaa ni yale yale. Sisi hatuna muda, umekwenda wapi? Muda tunao sisi, hatuna imani. Basi tulipokosa imani tukachukua muda wetu tukautumia kwa mambo hayana maana kabisa, mpaka tukaona muda hatuna. Yuko mtu anatumia muda wake wa usiku kulala, anatafutia usingizi simu, yuko kitandani na simu, na pengine yuko na mkewe, yeye na mke wake, kila mtu ana simu yake, wamepeana mgongo. Mume kaelekea mlangoni na mke kaelekea ukutani, na kila mtu kaingia kwenye chumba chake. Huyo anashughulika na Facebook, huyo anashughulika na WhatsApp, huyo anashughulika na tango yako, mpaka matango kwenye simu, shika na matango. Mwisho wanapitiwa na usingizi, wanaanguka na simu zimelala kitandani, na ni hatari, ni hatari kubwa sana. Mpaka uzazi umepungua. Uzazi, wazee wetu waulizeni, wakifika kitandani wazee wetu zamani hakuna simu, simu ni mwenzie, wanatazamana simu tena pale wataingia Facebook, lakini wanaangaliana. Ngoja uone wajukuu wanaotoka humo ndani, yani wanaongeza sensa, wanaongeza sensa ya taifa. Sasa hivi mpaka uzazi umeharibika kwa ujinga jinga wa simu, kisha unasema huna muda. Kwa hiyo mimi nakaa muda mfupi hapa ili tusiendelee kudanganya kama hatuna muda. Nataka kusemaje? Mtanisamehe tena. Nataka kutumia huu muda kukwambieni nyinyi nyote mlokaa hapa ni wagonjwa, mnaumwa. Kulluna mardha, wagonjwa. Baadhi ya watu walioko humu ndio hawaumwi, na nawaona hasa. Wa kwanza huyu mtoto haumwi, na yule aliye nyuma yake, na wale kule wawili hawaumwi, na hawa watatu hawaumwi. Nawaona hawa wazima kabisa. Tuliobaki humu sote wagonjwa. Na haya sio maneno yangu, utanielewa sasa hivi. Kuna mtu ataona ajabu, pengine jana au juzi alikwenda hospitali kucheki afya, nafahamu, kenda kwa daktari kapimwa, daktari akamwambia wewe huumi chochote, afya yako mzuri kabisa. Sasa huyo daktari kakudanganya, wewe unaumwa, inabidi urejee kwa daktari bingwa, daktari aliyethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hataki we kusema huumwi. Sote hapa tunaumwa, sote wagonjwa, na kama mnavyojua maradhi tunatofautiana ukubwa wa maradhi. Kuna anayeumwa kidogo, kuna mwingine hali yake ngumu, kuna mwingine critical condition, sio?
lakini hakuna mzima, hakuna mzima. Liko tatizo, liko tatizo hal ikhwa, kunaka mushkila. Ikiwa mgonjwa ana ugonjwa halafu hajui kama yeye ni mgonjwa, huyu mtu hatari yake ni kubwa, ni kubwa, kwa sababu hatoshughulika kutafuta tiba. Si hajui kuwa anaumwa, basi atamsokota yale maradhi mpaka atamuangamiza. Na kuna dalili naziona kama sisi sote wagonjwa na wengi wetu hatujui kama tunaumwa, na kwa maana hiyo hatushughuliki kutafuta tiba, tunaendelea kusokotwa na maradhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi lhadithi sahihi sarih, daukum dhunubu wa dawaukum listighfaru. Bwana Mtume kataja ugonjwa, ametuambia daukum adhunubu, ugonjwa wenu ni madhambi. Maradhi tunayoumwa ni dhambi. Hana mbieni hapa nani haumwi? Kwa maana ya kwamba aseme mtu hapa hana dhambi hata moja, kasoro wale nilowataja. Hawa nilowataja tutaelewana baadaye, wao bado zamu yao. Aseme mtu nani hana dhambi? Hii ndiyo maradhi yetu haya. Maradhi yetu ndugu Waislamu ni madhambi, na haya maradhi inabidi ujue kama unayo. Amethibitisha hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kullu ibni adam khata'un, wanadamu wote ni wakosefu sana. Tizama swigha, kullu ibni adama khata'un, hakusema khati'un, anasema kullu ibni adama khata'u, kila mwanadamu mkosefu sana. Innal insan huwa mawdhi'u naqaisi wazalali walkhalali wazaighi walkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni eneo la mapungufu, mwanadamu ni eneo la kusahau, mwanadamu ni eneo la kuteleza, mwanadamu ni eneo la kukosea. Aliyekamilika mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunakosea, tukikosea kinazaliwa kitu kinaitwa dhambi. Hiyo dhambi ndiyo ugonjwa wetu, na sote hapa tunazo. Tumenyamaza, utadhani vile hatuna, lakini sote hapa wagonjwa, tunaumwa dhambi, na kuna wengine hapa hali zao taabani. Laqad akhrajaka Allahu ta'ala min rahmi ummika safiyan naqiyan taqiya la dhanba laka la laka wala alaika. Umetoka kwenye tumbo la mama yako ukiwa msafi sana, msafi kabisa, huna dosari, huna doa, huna mzigo wa mtu anakudai, huna ugomvi na mtu, umezaliwa safi kabisa. Amma alana fakulluka dhunubun, la hivi ninavyoongea hapa umeshageuka wewe ndio dhambi zenyewe. Sio tu umechuma dhambi, imefika mahala wewe mwenyewe mtu ndiyo umekuwa madhambi yenyewe. Jamanini, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kuna mtu ukimuona unasema dhambi zile zinapita. Iso mtu, ni dhambi zinapita. Katika hadithi ya An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu warda, Mtume anasema kafa bil mar'i ithma bi an yuhadditha kulla ma yasma'uhu. Kafa bil mar'i ithma. Lam yakul an-nabiy kafa bil mar'i ithma, inma qala kafa bil mar'i ithma, lam yakul kafa bil mar'i athima. Sikizeni swigha, Mtume anasema imetosha mwanadamu kuwa yeye ndiyo dhambi. Mtume hasemi imetosha mwanadamu kuwa mchuma dhambi, la, imetosha mtu yeye mwenyewe ndiyo akawa ni dhambi atakapokuwa na tabia ya kukihadithia kila anachokisikia. Ukiwa na mtindo, kila unalosikia unaenda kusimulia, kila utakachosikia unaenda kuhadithia. Mtume anasema hapo huchumi dhambi, ila wewe mwenyewe ndo umegeuka kuwa dhambi. Sasa pana watu ukikaa unadhani umekaa na watu, kumbe umekaa na madhambi, umezungukwa na madhambi, lakini sura yao ni watu, ila umekaa na madhambi. Mungu atusafishe inshallah. Huo ndo ugonjwa wetu na hakuna ambaye hana. Matajiri wanaumwa maradhi haya ya dhambi, maskini wanaumwa Maradhi ya dhambi. Wanachuoni pia wanaumwa. Hakuna mwanachuoni ambaye pia hakosei, nanifahamu? Hata ukamuona shekhe kasoma mpaka mbinguni, naye ni mwanadamu, naye anaumwa. Tofauti yake na wewe, yeye anajua namna ya kukimbia kimbia maradhi, anajua kuna muda anayakwepaje. Wewe ukiwa huna elimu, unaishi tu mpaka unageuka wewe mwenyewe unakuwa dhambi. Ngoja niwaambie hivi ninavyoongea hapa, dhambi alizonazo mtu, lau kama Mungu angeamua zile dhambi zake alizonazo azigeuze kuwa watu, yaani kila dhambi yako moja Mwenyezi Mungu aifanye awe mtu. Sijui mnanielewa? Tuna madhambi sisi, si ndio maradhi yetu hayo? Basi kila dhambi yako moja Mola aamue hii dhambi aifanye awe mtu, halafu hao watu ambao ndio dhambi zako waambiwe wajipange nyuma ya mgongo wako foleni, wajipange huku nyuma. Kuna mtu atakuwa na foleni inatoka hapa mpaka Tinde, mwingine foleni yake inafika Tabora, na kuna mtu amekwenda mbali, foleni inafika Nairobi, Kenya huko mpaka Marekani. Mtu huyu mtu mmoja, hao wote ni watu wake. Sasa tunaumwa dhambi, Mwenyezi Mungu atutibie inshallah. Niseme madhara, afa lihadha dai, madhara ya ugonjwa huu uitwao dhambi. Kila ugonjwa si una madhara yake? Kila ugonjwa una afa zake. Madhara ya ugonjwa wa dhambi mengi mno. Mimi mniruhusu nitaje matatu. Yaani ukiwa na ugonjwa wa dhambi ujiandae na madhara mengi sana, lakini sasa mimi nitataja matatu. Namba moja, ukiwa unachuma dhambi tu, unachuma tu, hutumii dawa, moyo wako unakuwa mweusi kuliko barabara ya lami. Moyo unakuwa mweusi, na ukishakuwa mweusi moyo huo hauingii kheri, isipokuwa sasa mule kunaingia shari. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha adhnaba al-abdu dhanban nukita fi qalbihi nuktatun sauda wa hakadha hatta yaswadda alqalbu kulluhu wa dhalika huwa ar-ran alladhi fi qawlihi ta'ala kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Hii ni aya kutoka kwenye masdari ya hadithi. Bwana Mtume anasema mtu akifanya dhambi hii moja tu, yani akifanya dhambi moja mtu, kwa mfano saizi umetoka hapa msikitini unarudi kazini au unarudi nyumbani, ghafla ukaona barabarani kuna nyumba watu wameacha mlango wao wazi. Mabarabarani humu kuna nyumba mlango uko wazi, na hivyo inakupa wewe nafasi kuona mpaka ndani. Halafu ukapita ukapeleka macho ukaona ndani kwa watu, pakakupendeza, ukarakizi nadhar, ukaamua kubaki unaangalia, kumbe nao wana stuli mbovu hawa, nyumba hii kochi zao zimeliwa na wadudu. Hiyo dhambi, hiyo dhambi. Ukiangalia mara moja tu hamna neno. Mara moja sio shida, sio? La tutbi'i nadhrata nadhra fa inna laka al-ula wa laysat laka al-ukhra. Bwana Mtume Muhammad anasema usirejeshe macho mara mbili mbili. Kutizama mara ya kwanza hiyo ni ruhusa, ila kurudia mara ya pili ndiyo dhambi. Hata barabarani wanawake wapita, wengine wako uchi, hawakuvaa nguo wengi tu, au sio? Huko Dar es Salaam kwetu ndio wamezidi, labda hapa Shinyanga naona hawapo wanawake wanaotembea uchi, naona mmesalimika nyie. Ukimuona mwanamke mara ya kwanza amesahau nguo nyumbani, huwa hawaachi nguo, wanasahau tu, badala ya kuvaa yake anavaa ya mdogo wake, ya mjukuu wake, anavaa yeye, kasahau. Ukipishana naye ukamtazama pale pale, rudisha jicho, usiendelee kumwangalia unafanya assessment. No, wewe muangalie mara moja basi. Ukirudia mara ya pili, dhambi zinaanza kuandikwa. Kuangalia mara ya kwanza ruksa, mara ya pili ndio tatizo. Sio, mnanielewa? Mara ya pili ni tatizo. Mtu mmoja mustahzi'an bi kalami Rasulillah, mtu mmoja, mtu mzima alimuona mwanamke, wanapishana hivi, yeye na mwanamke binti hivi, mtu mzima, mimi ananizaa, Yule bwana akageuza macho anamtizama yule dada, mtu mzima, namwangalia. Akajikwaa yule mzee, akajikwaa, akapiga mweleka. Mimi nikamhurumia sana maskini mzee ameanguka. Ajabu, yeye nikamuona kaanza kucheka yule mzee. Mimi naona huruma, yeye anacheka, anacheka kweli. Na mimi nikaanza kucheka, tukashirikiana kucheka. Sasa tunacheka, lakini mimi sijui sababu. Ni jambo linaambukiza. Kuna mambo kwenye elimu yanaitwa umuru mutaadia, ni mambo yanaambukiza. Kuna vitu vinaambukizana. Hapa mlipokaa, akitokea mmoja akapiga miayo, miayo mnaijua, tathaubu, akafanya, watapiga miayo watu wanne watano hapa, wataambukizwa na huyu, sio? Miongoni mwa hayo ni kucheka, na mimi nikacheka, lakini nikamfuata pale chini, nikamwambia babu, salamu alaykum, shikamoo baba, marhaba, pole sana, ambia asante. Mbona sasa mzee umeanguka alafu unacheka? Akamwambia, mwanangu, umemwona huyu binti alopita hapa? Huyu binti alopita hapa umemwona? Akamwambia namuona. Ehe, imekuwaje? Asema huyu binti anafaa mimi nimuoe huyu. Huyu binti anafaa mimi nikamuoe. Nikamwambia kwa sifa gani? Mtume kataja sifa za mwanamke kuolewa. Ziko sifa sita. Mtume kataja sifa sita za mwanamke kuolewa. Wewe mzee umeona sifa gani? Akanambia, mbona huko kote mimi nimetoka nimepishana na wanawake chungu zima, mbona sikuanguka? Mbona nimekuja kuangukia hapa? Ndo nikasoma kumbe siku hizi ukimwona mwanamke ukaanguka mweleka, amefaa kuolewa huyo, kwa mujibu wa yule babu. Lakini nikamwambia basi si ungemwangalia mara moja tu. Ananiambia hukumuelewa Mtume. Ananilaumu mimi, hukumuelewa Mtume. Mtume kasema kuangalia mara ya kwanza sio kosa, kosa ni kurudia mara ya pili. Mimi si nilikuwa namalizia ile moja yangu, mimi nilikuwa bado niko ile moja yangu tu naimalizia. Sasa kwani nimerudia? Dhambi tayari huyo. Ukitoka msikitini umeangalia na nyumba ni dhambi tayari, dhambi tayari. Sasa kinachozaliwa hapo, kunatiwa doa jeusi kwenye moyo wako. Ukifanya dhambi moyoni kwako kunatiwa doa jeusi, nuktatun saudau, ta doa jeusi. Ukirudia dhambi ya pili unapigwa doa jeusi kama muhuri, ta. Ukirudia dhambi ya tatu unapigwa na doa jeusi. Hatimaye moyo wako wote unakuwa mweusi, mweusi kama simu ya shekhe, moyo mzima mweusi. Sasa maana natija fi nihaya, moyo ukishakuwa mweusi hauingii kheri, huo moyo unaingia shari tu. Yaani ukiambiwa kuna kheri iko Masjid Istiqama, unajisikia tabu kwenda. Lakini ukisikia bwana kuna mziki mahala huko, kuna mpira jioni, hata kama kuna jambo la kheri vipi, we raha yako ni kwenda kwenye shari. Haya ni madhara ya kwanza ya jambo linaitwa dhambi. Namba mbili, dhambi zinasababisha umaskini. Watu wengi tunakuwa dhaifu na maskini kwa sababu ya maradhi ya dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ar-rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, mtu ananyimwa riziki na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Kila ukifanya madhambi, mlango wako wa riziki unazidi kuwa mfinyu na hatimaye utazibwa kabisa. Hapa unaweza ukawa nalo swali, na mimi sikusubiri uniulize. Utasema mbona watu wengi wanaofanya maovu na machafu, mbona wana maisha mazuri? Kuna watu kila siku lazima walewe, lakini anakaa nyumba nzuri huyo. Kuna mtu kafiri hasa, kuna dhambi kuliko ukafiri, lakini huyo kafiri ana jumba hapa Shinyanga mpaka basi kafiri mzima. We kibanda cha kulala unalala kibanda, we na mbuzi, wewe unalala na mbuzi chumba kimoja na kuku mule mule ndani. Kuku wakianza kuadhini unawasaidia, maana mnalala pamoja, saidiana. Mbona yule kafiri anaishi vizuri? Sitaki kwenda kwenye Suratu Zukhruf ambako Mungu kaeleza makafiri anataka kuwafanyaje. Sasa hakuwafanyia hivyo kwa sababu ya kukuokoa Muislamu, na wewe ungetamani kuwa kafiri. Hivi unavyoona makafiri, lao Allah angewapa Vile alivyotaka kuwapa Waislamu tungebaki wachache, wengi wangeona kumbe ukiwa kafiri unakuwa tajiri. Nasubiri nini mimi? Kakupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, nataka mfahamu riziki sio pesa tu. Kuna watu wanajua kama riziki ni nini? Ni pesa. Mnanielewa? Al-amwalu hiya adna darajati riziki. Mali ndiyo riziki ya chini kabisa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali, ngojeni niwaambie, mali ukiwa nayo inakugeuza mtumishi, lakini ukiwa na elimu, elimu inakutumikia wewe. Al-ilmu yakhdumuka wal-malu yaj'aluka mahkuman alaik. Mali ukiwa nayo wewe unakuwa mtumwa, unatumikia mali, au hamjui? Ukiwa na vigari umepaki pale nje na huna sehemu ya kupaki ndani, ukilala ndani una amani? Kila mara umefungua, umeenda unaangalia, umekuwa mtumwa wa zile gari, mali inakutumikisha. Kwa hiyo mali unaweza ukawa nayo na mwisho wa siku ukaishia motoni. La, riziki ni vitu vingi vizuri sana. Riziki kubwa namba moja ni Allah kukupa afya njema. Riziki kubwa ni kupewa afya njema, hata uwe huna hata shilingi, lakini una afya njema. Asihatu hiya tajun ala ruusi al-asiha walakin la yaraha illa al-marda. Afya njema ni taji liko vichwani kwa wale wenye afya. Wenye afya wamevaa taji la afya. Tatizo lao hilo taji hawalioni isipokuwa wagonjwa. Wagonjwa wanaona da, ana taji zuri sana huyo. Wewe unaona kama huna taji kubwa hivi. Sasa riziki zako zitakwenda zinazuiliwa kwa sababu ya ugonjwa wa madhambi. Si mnanifahamu hivyo? Jambo la tatu katika madhara ya dhambi, suul khatima wa dukhulu nar mubasharatan ba'da alwafa. Matatizo ya dhambi namba tatu na ndio ya mwisho hapa leo ni kufa vibaya. Yani unapata mwisho wa ovyo wakati wa kufa. Nitakupeni mfano. Kule Iraki kuna mkoa unaitwa Najaf, Iraq. Kuna watu mapacha wanaitwa Tauamani, mapacha. Walivyobalighi tu wakapewa kazi ya adhana, wakawa ni muadhina il masjid. Wao ndo wanaadhini kila swala, wanapeana zamu tu, asubuhi anaadhini kaka mtu, jioni ataadhini mdogo mtu. Ni mapacha wale. Wamefanya kazi ya adhana miaka 40, toka watoto mpaka wamekuwa, mpaka wameoa, mpaka wana watoto na wao, kazi yao ni kuadhini msikitini Najafu kule Iraq. Mara washafika miaka 40 ya adhana, wakapata mtihani, wakaanza kunywa ulevi, wakaanza kunywa pombe. Na nyote mnajua kama pombe ni dhambi, sio? Au huko Shinyanga pombe ni halali? Maana mimi mgeni huku, sikuwa pombe huku ni ruhusa. Pombe kwa nafsi ya Qur'ani, kwa maneno ya Mtume Muhammad, pombe ni dhambi kubwa. Bali Mtume kasema al-khamru ummul khaba'ith, pombe ndiyo mama wa maasi yote. Maasi yote mama yake ni pombe. Waman shariba al-khamra fakaannama kad waqa'a ummahu wa ukhtahu wa ammatahu wa fi riwaya wa bintahu. Pombe ndo mama wa maasi yote. Atakayekunywa pombe amehesabiwa kwa Mungu sawa sawa na kwamba amemuingilia mama yake mzazi, amemuingilia dada wa baba yake, shangazi, sio? Kamuingilia mpaka binti yake, anahesabiwa kwa kunywa pombe mara moja. Mungu atulinde na pombe inshallah. Sasa wale mabwana waadhini wameanza kulewa, wamelewa wiki moja tu, shariba al-khamr ala mada usbu'in wahid, wiki moja tu wakafikwa na sakarati al-mauti siku moja baada ya wiki kuanza ulevi, wamefia baa, wamekufa, wamelewa, wako baa, na wakati wamefanya kazi ya kuadhini miaka 40. Mwisho huu umeona waloupata huu kwa kufanya dhambi wiki moja tu, wamefanya dhambi ya ulevi wiki moja, wamepata mwisho wa kufa wakiwa wamelewa. Na binadamu Atafufuliwa siku ya Kiyama kwa kile kitendo alichofia. Sayubathu almaru yawma alqiyama ala ma mata alayhi, siku ya Kiyama utafufuliwa na Mungu kwa kile kitendo chako cha mwisho ulichofia. Maana yake ukifa umelewa, siku ya Kiyama unafufuliwa ukiwa umelewa. Hivi niambieni nyinyi watu, ile kazi ya kuadhini miaka 40 imewasaidia nini? Ina maana gani? Wameadhini miaka 40 wamekufa walevi, ina maana gani? Kwa hiyo moja kati ya mambo mabaya ya ulevi, utakufa kifo cha ovyo, utakufa ufaji ambao haumfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa ufe vizuri, na Mwenyezi Mungu ajalie tufe vizuri, maana sote tutakufa hapa, na mimi najua na nyie mnajua, nusu ya tulokaa humu, nusu yetu nadhani ni nusu yetu au inazidi kidogo, miaka 15 20 ijayo nusu yetu tutakuwa hatumo. Hata kama ukitaka kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mimi nitakueleza tu ukweli. Miaka 20 ijayo nusu yetu utakuwa hatumo. Sio, mnanielewa? Nikisema utakuwa haupo unielewe. Simaanishi utakuwa umekwenda China Guangzhou kununua biashara, simaanishi utakuwa umekwenda Bangkok Thailand, simaanishi utakuwa umekwenda Rui Maskati kule, simaanishi hayo. Utakuwa haupo. Haupo hasa. Umetuachia dunia. We haupo tena. Lakini kuna wakati ukiangalia hivi mpaka unaogopa hivi, kwa sababu wasomi wamesema lisanu hali afsahu min lisani almaqali. Kuna ukiangalia macho mwingine kama kabakisha siku mbili, mwingine sio masaa matatu, unaona alama alama, unaogopa. Kuna muda naogopa, kwa sababu tuliposomeshwa si tumesomeshwa alama 40 za mtu anaotaka kufa. Mtu akifa ana alama ngapi? 40. Sasa hapa kila mmoja akashapata hamu nizitaje. Nikizitaja pengine itakugusa, umepata alama 5, 10. Hiyo siingii leo, siingii leo. Lakini kuna watu unaona kidogo mpaka unaogopa, unaogopa. Dhambi zinakufanya utakufa ovyo. Utakufa kwenye eneo au kwenye tendo linalomchukiza sana Mwenyezi Mungu, ili upokelewe ukatiwe motoni. Sisi tunatakiwa kufa vipi? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan nuzula. Mungu atupe nuzula inshallah, nuzulan min ghafur. Tufe hivyo. Unakufa, linakuja jopo la malaika kutoka mbinguni, wana vitambaa vyeupe, wanakuja kupokea roho yako, wanakuja kukupokea, wananukia harufu nzuri sana, wanakuambia hivi, la takhafu wala tahzan, la takhafu wala tahzan, usiogope. Unaambiwa usiogope, usiogope kwa sababu unakokwenda ni kuzuri, unaogopa nini? Wala usihuzunike, unaoyaacha duniani hayana hata maana, achana nayo. Wewe unaenda kuzuri, usihuzunike. Furahia pepo, wewe umetayarishiwa pepo. Peponi bwana utapata unachokitamani, lakum fiha ma tashtahi anfusukum, peponi utapata unachotamani mwenyewe. Yaani ukitamani kitu umeshapewa. Mola atutie peponi inshallah. Na mimi nina vitu natamani, nataka niwaambie hapa mjue nyote, sababu walinnasi fima yashikuna madhahib, watu wanavyopenda ni tofauti. Mimi natamani nikaingie peponi na naomba hivyo na kuombeeni na nyie nyote hapa tukatiwe peponi inshallah. Huko peponi kuna vitu vingi na vyote vizuri na vingine hatujawahi kuviona. Fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi kuna mambo jicho lolote halijawahi kuona, sikio lolote halijawahi kusikia, wala kupita kwenye moyo wa mtu labda anafanya imagination. La, kuna vitu anajua Mungu katuwekea katika vinavyojulikana, na ndio haja yangu mimi ya kwanza hiyo ni pombe na wale wanawake waliotayarishwa huko. Hii ndio my first priority. Mimi nikishaambiwa na Mola wangu Uthmani, peponi nenda kule, umeruhusiwa. Kwanza siendi, natembea, nitapiga mbio taratibu tena, nitapiga mbio naelekea peponi.
Nikifika peponi nakimbilia kwanza kwenye mto wa pombe, kwa sababu duniani sijawahi kunywa mimi hata siku hii. Mimi sijawahi kunywa, mimi nangoja huko, nasubiri huko. Nikifika kwenye mto wa pombe pale sasa, tayari sitaki glasi, potezee muda glasi yani. Glasi ziko, mimi napiga mbizi mule mule mtoni kabisa, nazama. Nikiibuka nimekunywa, nazama tena hivyo. Na peponi tutakuwa na nguvu kubwa sana ya kula na kunywa. Hapa duniani hatuna nguvu sisi, unajua hivyo? Una nguvu gani? Una afya gani? Ikipigwa hesabu ya chakula ulichokula toka asubuhi mpaka unalala, hata hujatimiza nusu kilo. Nusu kilo imekushinda. Umekula nini kwani? Amka asubuhi ukula mandazi mawili sijui na kamguka kuku. Mnakula sana miguu ya kuku tafadhalini. Haya, mchana umekula kapande ka ugali, ndio umekula nini? Peponi ukifika unajilia kwa siku mchele kilo gunia 3, na unaweza kunywa maziwa pipa 4. Hamna taabu. Kule peponi huli ili ushibe, wala hunywi ili uondoe kiu. Unakula na kunywa kwa ajili ya burudani, unaburudika, na Mola atakupa nguvu ya kuhimili burudani zilizoko peponi mule. Sasa mimi nataka ile pombe, inshallah tukapewe wote kule pombe. Hapa msinywe, mtu asinywe pombe ya hapa ndo ataishi na madhambi tena. Tusubiri huko. Halafu kuna kina mama huko. Yuko mtu mmoja ameandika tafsiri ya Qur'an, anaitwa Imamu Swawi. Imamu Swawi amesema huko peponi mtu mmoja tu atapewa na Mwenyezi Mungu wake zake 12,100. Ni wake zako 12,100. Tafadhali na kuomba usiniulize hawa wanawake kundi lote elimu itakuwaje sasa mimi mtu mmoja hapa duniani wawili tu nanga inapaa wananishinda wawili tu 10,000. Usiniulize hayo, wewe omba dua ukaingie, ndio utajua hiki ninachokwambia. Wewe omba dua ukaingie. Ukiwa unaishi na madhambi utakufa ovyo na unasubiriwa kuingia motoni. Neema zote tutakosa hizi. Nanifahamu? Sasa namaliza maneno, namalizia maneno. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Mtume Muhammad amesema tadawau ibadallah fa inna Allah ta'ala ma anzala da'an illa anzala ma'ahu dawa. Mtume anasema fanyieneni dawa viumbe wa Mungu, tibianeni. Na naam, binadamu tunatibiana, au sio? Tibiana. Kuna wazee wanatibu watu, hata huko Shinyanga wapo, ni kutibiana. Kuna hospitali ni tiba, sio? Na kuna wengine wanatibu, wanasema wanatibu kisunna, nao wapo wanatibu kisunna. Na hawa sunna hawa Mungu kawabariki sana, wame advance. Dawa moja kwambia ukinywa hii inatibu maradhi 75, hii moja tu. Watu wa sunna usiwachezee. Chupa moja anakuuzia, ambia hii kukinywa wewe maradhi 90 umepona. Sunna hii. Na wewe ukisikia dawa ya kisuna lazima unajua unampenda Mtume bwana, lazima ununue dawa ya sunna. Hiyo dawa unauziwa hata Mtume hajawahi kuiona wala hajawahi kuisema. Ni kama yule muuza matikiti Albatikh, alikuwa anauza matikiti alafu hayatoki, watu hawanunui. Mwisho aka Syria, mwisho akaamua akanadi, ayuhan nas man akala albatikha dakhala aljannata, qala Rasulullah, nyie watu atakayekula tikiti maji anaingia peponi, Mtume kasema. Wakaanza watu kugombania matikiti maji wakaingie peponi. Wala hamna pepo, ni tikiti maji tukula basi imekwisha. Hamna pepo ya tikiti maji, na peponi kwa tikiti maji basi. Watu wa sunna wenzangu, tunapata dawa zao, lakini dawa zenyewe tena ukitajiwa sunna unajua kweli wala Mtume hajawahi kuona dawa hiyo. Vyovyote itakavyokuwa, Mtume anasema tibianeni, tadawau, tibianeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kushusha ugonjwa asiushushie dawa. Kila ugonjwa una dawa, unanielewa? Kwa imani safi ya Kiislamu, marufuku kusema ugonjwa hauna dawa. Hapa umepingana na Bwana Mtume Muhammad. Lugha safi ni kusema dawa sijui. We daktari useme vipi? Dawa sijui, hatujaijua. Usiseme dawa hamna, kwa sababu kitu kuwepo sio mpaka we uone. Kuna vitu vingi vipo na wala hujawahi kuona, au sio?
Jamani Waislamu, tumesifiwa sisi. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna. Watu wema Waislamu ni watu wanaamini mambo wala hawajayaona, madhali tukayasema Mungu na Bwana Mtume. Sisi wote hapa tunataka pepo, au sio? Tuliiona wapi? Nani kawahi kuona pepo hapa? Na mimi niambie. Sisi tunaogopa moto, au sio? Inshallah Mungu asitutie motoni. Tumeuona wapi? Sisi wote tunahitaji wa malaika hapa, au sio? Nani kaona malaika? Kibwengo tu hapa Shinyanga hujawahi kumuona, utamuona wapi malaika? Lakini tunaamini. Kwa sababu gani? Amesema Mungu, amesema na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa dawa. Mmenielewa kwamba kila ugonjwa una dawa, na dhambi si ni ugonjwa, na ugonjwa wa dhambi pia una dawa. Ajabu niloiona, tunaumwa sana madhambi, lakini hatutumii dawa. Badala yake tunaongeza ugonjwa, tunaongeza maradhi, dawa hatutumii. Ndio maana hali yetu taabani. Mwiko kusema ugonjwa hauna dawa. Wataalamu wa elimu wanasema inna alfaraghata la taqbalu, inna tabi'ata la taqbalu alfaragha. Yani tabia, wazungu wanaita nature, sio? Haikubali kuwa hamna kitu. Hakuna sehemu ambayo hamna kitu, sio? Jamani, elimini siwachoshe. Umu msikitini hivi sasa, umu tulipokaa, yakitolewa haya mafeni yote na hiyo saa ninayoiona na haya maspika, mashallah, msikiti mzuri, misahafu, vitabu yote na mabusati yote yakatolewa nje, kisha ukaambiwa hebu ingia humu msikitini. Ukiingia ukakuta kila kitu kimetolewa nje, kisha ukaulizwa, ehe, msikitini umekuta nini? Utasemaje? Msikitini umekuta nini? Makabati yameng'olewa, maspika hamna, mafeni yametoka, mabusati yametolewa, viti hamna, kila kitu kimetolewa. Ukiulizwa humu kuna nini, utasemaje? Naam, sio sema hamna kitu. Hilo jibu hilo kama hamna kitu, kama ni mtihani unasaishiwa, unapigwa na mkasi mmoja tu daftari zima. Kwa nini unasema hamna kitu? Useme sikuona kitu, usiseme hamna kitu. Kuna vitu we hukuona, basi hamna kitu. Ina maana humu hata upepo haukuwemo, hamna kitu, hata hewa hamna. Sasa hewa si huioni, wasema hamna kitu, si mnanielewa? Maradhi ya dhambi dawa yake ni kwenye hadithi ile ile ya mwanzo, daukumudhunubu wa dawaukumul istighfaru, ugonjwa wenu ni madhambi na dawa yake ni kumuomba Mungu msamaha. Kila anaumwa dhambi hapa asiwe mvivu kumwambia Mungu na kuomba msamaha. Ili neno linaitwa istighfaru. Mtume wetu Muhammad aliponeshwa na Mwenyezi Mungu ugonjwa huu wa dhambi. Yeye mtume dhambi zake zinafutwa kabla hajafanya. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama taakhara. Mtume dhambi kabla hajafanya imeshasamehewa. Kwa maana hiyo ni kusema mtume alikuwa hana dhambi hata hii dhambi hata moja hakuwa nayo, sallallahu alayhi wasallam. Lakini mmemsoma mtume, yeye ugonjwa hana, lakini anatumia dawa kwa siku mara 70, anatumia dawa kwa siku mara 100. Mtume kana anasema istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi fa inni astaghfiru llaha fil yawmi akthara min 70 marratan. Huyu ni mtume wetu Muhammad, na Qur'ani imesema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, muombeni Mungu msamaha. Mimi mtume wenu namuomba Mungu msamaha kwa siku zaidi ya mara 70, na iko riwaya inasema kwa siku mara 100. Sasa mtume anaomba msamaha mara 100 kwa siku, kwa dhambi ipi? La, ni dawa, ni dawa ya maradhi, sio? Kuna muda dawa inatumika kwa ajili ya kutibu na kuna saa dawa inatumika kwa ajili ya kinga, wikaya, kwa ajili ya kinga. Sasa mtume hana kosa, hana maradhi, anatumia dawa. Wewe umejaa maradhi mpaka una pa kuyabebea, dawa hutaki.
Unaamka asubuhi mpaka unalala hujasema astaghfirullah hata mara 100. Ulitakiwa useme hata mara 1000 ili ugonjwa wa dhambi upungue. Ukiomba msamaha leo wa dhambi, sio kama maana yake kesho hutofanya. Wewe si bado mwanadamu, au sio? Kwani ukisema astaghfirullah ndio unakuwa wali? Unakuwa wewe ndio maasumu? Unakosea leo na kesho utakosea. Imamu Nawawi anasema nahnu nastaghfirullah wa in kana ba'du istighfarina ithman fa inna nastaghfiruh. Si tunamuomba Mungu msamaha, ingawa baadhi ya maombi yetu ya msamaha kwa Mungu nayo pia ni dhambi, lakini tunaomba. Kuna muda kumwambia Mungu nisamehe pia inakuwa dhambi. Kuna saa ukimwambia Mungu na kuomba msamaha astaghfiruka, na kumwambia hivyo pia nayo dhambi. Mfano wake ni huu, wewe una mwanao, Mungu atupe watoto wema. Asubuhi mwanao anakutukana, baba we mjinga sana. Na msione ajabu siku hizi watoto kutukana wazee wao jambo la kawaida kabisa. Watoto wa siku hizi na wengine wanawapiga sawa wazee wao, wanakutia mikwaju. Mzee mmoja katiwa mikwaju kwa sababu kaongeza mke wa pili. Watoto wamemtetea mama yao, kwa nini unaoa mke wa pili? Mama yetu hatutoshi. Mama yetu wamemtia fimbo Dar es Salaam. Huku Shinyanga Mungu awalinde msilesile fimbo za namna hii. Sio sawa. Sasa anakutukana mwanao asubuhi, baba wewe mjinga, huna maana. Unakasirika, unachukia, unachukia sana. Halafu ananyenyekea, babangu nisamehe, ni mwanao nimeteleza, mimi ni kipande cha nyama yako baba, na mimi kwako siwezi kukua, nisamehe babangu. Haya, usirudie tena, usirudie tena. Ikifika adhuhuri anakuja anakutukana tena, matusi mengi kuliko yale ya asubuhi. Unachukia, baba nisamehe babangu, mimi mwanadamu, shetani ananipitia. Unaambia mwanangu, shetani anakupitia, mlikuwa mnaenda wapi? Alikupitia, mlikuwa mnaelekea wapi? Sema shetani tukanipitia. Sasa safari yako na shetani imekuisha au bado mnaendelea? Bora mmalize kabisa. Shetani kanipitia. Aya, nimekusamehe mwanangu. Unamsamehe. Ikifika saa 9 anakuja kukutukana tena, unamsamehe mtoto huyo? Yaani kakutukana mara tatu kwa siku, utamsamehe tena? Nambieni, si imefika muda wa mikwaju eh? Muda wa mikwaju haujafika hapa? Si tayari umefika muda eh? Na hiyo mikwaju haisubiri adhana wala ikama, ni mikwaju tu. Ndio tunaofanya sisi kwa Mungu. Unasema uongo asubuhi, Mungu kachukia uongo, alafu unaomba msamaha, Mungu nisamehe. Ikifika karibu na dhuhuri unasema uongo mwingine, ukija kuswali astaghfirullah, Mungu ana ujamaa huyu, hiki chuma hiki. Haya, ukifika alasiri unasema uongo mwingine, hichi kimtu bana kinarudia. Lakini lazima tuombe tu, kwa sababu hakuna mahala pa kukimbilia wala pa kuokokea wala pa kutegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kurudi kwake. Hakuna pa kwenda, lazima kurudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wangu ndugu zangu ni ujumbe tu, kwa sababu mimi najua wote wasomi hapa, mimi mnajua kuliko mimi. Ujumbe wangu, tuna dhambi, tutumie dawa, tusiongeze ugonjwa alafu dawa hatutumii. Ugonjwa wetu dhambi, kuutibu ni kumuomba Mungu msamaha. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe na atusamehe bure. Mungu asiangalie makosa yetu, asiangalie uchafu wetu, asitizame aibu zetu, asiangalie, atizame ukubwa wa rehema zake, atizame Mungu ukubwa wa msamaha wake, alafu atusafishe na atukirimu mwisho mwema, azifute dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atulelee watoto wetu, atutilie amani kwenye nyumba zetu, atie baraka kwenye riziki zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze vizuri mwisho wetu. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.